Waandaaji wa tuzo za Grammy, yani taasisi ya muziki tokea nchini Marekani, imekuja na vipengele vipya vitano, vipengele ambavyo vitaanza kufanya kazi msimu mpya wa tuzo za Grammy mwaka 2027. Vipengele ambavyo vitaongeza chachu na thamani ya muziki kidunia. Hii imekuja mara baada ya baadhi ya aina za music kufanya vizuri kinomanoma, lakini katika vipengele vya tuzo za Grammy vikiwa havipo. Waandaaji wa tuzo za Grammy kukaa chini na kutafakari hilo, wameamua kuja na vipengele vipya vitano ambavyo msimu wa mwaka 2027 katika tuzo za Grammy zitaanza kufanya kazi rasmi. Na vipengele hivyo ni Best Latin Song, yani hii ni zile nyimbo bora za Kilatini ambazo mara nyingi zinatakiwa ziwe zimeandikwa katika mfumo fulani wa Kihispania. Lakini kipengele namba 2 ni Best Tradition Folk Album, yani ni album bora ya folk ambayo imekaa kiasili. Lakini kipengele cha tatu ni Best Tradition Pop Vocal Performance, yani ni performance bora ya pop vocal ambayo imekaa kiasili pia. Lakini kipengele cha nne ni Best R&B Collaboration, ni nyimbo bora ya ushirikiano ya R&B. Lakini pia kipengele cha mwisho ambacho ni cha tano ni Best Asian Pop Music Performance, ni muziki bora wa pop tokea barani Asia. Kwa hivyo ndio vipengele vitano ambavyo Grammy wameamua kuja navyo. Dondosha comment yako hapo chini niambie Grammy wametisha kinomanoma na wamekusudia kweli kulenga kukuza muziki kidunia. Niambie hapo chini kwenye comment kwamba waandaaji wa tuzo za Grammy kuhusiana na vipengele hivi vitano ambavyo wameviongeza vitaongeza thamani ya muziki kidunia.